Kitabu cha Yoshua sura ya 6.
Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndio.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Yes.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Ndio.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku
la Bwana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikupe kitu cha ufunuo kidogo. Tunapozungumza mwaka wa kuongezeka na ustawi, tunapozungumza maongezeko na ustawi, kuna jambo au kuna kitu Mungu amekiandaa kwa ajili ya maisha yako special. Kila mtu aliyoko duniani, kila mfanyabiashara, kila mfanyakazi, kila mtu yoyote ambaye anatamani kufanya kitu ambacho kilete matokeo ya kuongezeka na ustawi, kuna jambo ambalo Mungu ameshaliandaa kwa ajili ya maisha yake. Biblia inasema ya kwamba basi Yeriko ulifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ukisoma kwenye mistari ya nyuma, Biblia inasema wakati huo Mungu alimwonyesha Musa mtumishi wake, akampeleka juu ya mlima, akamwambia, unaiona Yeriko? Unaona ule mji? Ndio mji mtakaoendea. Wakati wa mwaka wa maongezeko na ustawi, Mungu anaweza kukuonyesha maono makubwa. Ukaona una duka, ukaona biashara yako, ukaona unapanda cheo, ukaona unakalia kiti ofisini, ukaona utumishi wako uliotukuka, ukaona unahubiria watu maelfu. Biblia inasema Yeriko ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Maana yangu nini? Kwenye mwaka wetu wa maongezeko kuna mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya sisi kuongezeka na kustawi. Kuna mambo ambayo Mungu anatuonyesha kwa ajili ya kuongezeka na kustawi. Kuna mambo ambayo Mungu ameandaa tayari yapo, lakini changamoto ya kwamba ni namna gani yaendee yale maongezeko yako. Lazima ujue nyuma ya mwaka wa maongezeko yako na ustawi viko vikwazo, yuko adui amefunga, viko vitu vimefungwa. Lazima usitafute nguvu za kuikabili Yeriko ili uweze kufunguliwa. Biblia inasema Yeriko ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Moringa inaweza ikafungwa kwa ajili ya mlokole mmoja. Kazini kwako kunaweza kusitokee fursa kwa sababu upo wewe mlokole. Afya yako ikabanwa kwa sababu you are there. Kwa lengo lako kuna mtu anatafutwa, kuna mtu ambaye wanajua adui huyu jamaa, tukimfungulia Yeriko yake akajua, familia yake itapaa, maisha yake yatabadilika, watu watapata msaada kupitia yeye. Adui ameendelea kukukabili na kukufunga, anajua umebeba uzao kwa ajili ya msaada wa baadaye, anajua umeweka kwenye hiyo taasisi kwa ajili Ya msaada wa jambo fulani. Anajua umeolewa kwenye hiyo familia ili uwe sehemu ya suluhisho ya hiyo familia, lakini unashangaa unakutana vita, unashangaa unakutana magumu, unashangaa hauna majibu. Biblia inasema Yeriko imefungwa. Yeriko ilipofungwa ni special kwa ajili ya wana wa Israeli. Wale wana wa Israeli, Biblia inalinganisha wana wa Israeli sawasawa na sisi tuliokoka. Kuna wakati fulani fursa zinaweza kufungwa kwa sababu wewe umeokoka, lakini Biblia imetupa suluhu kwamba pamoja na kwamba fursa zimefungwa, yako masuluhisho ya kuzifungua hizo fursa, yako maombi ya kuamua kuomba kwa dhati, uko uso wa Mungu. Na pale unapoanza kukata tamaa, ndipo umekaribia muujiza wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usitegemee kwenye mwaka wako wa maongezeko na ustawi kwamba mambo yanaweza yakafunguka bila vita. Usitegemee kwenye mwaka wako wa maongezeko kuna mambo yatakuja kirahisi. Usitegemee kwenye mwaka wako wa maongezeko kuna mambo yatakuja bila mifungo. Usitegemee kwenye mwaka wako wa maongezeko ya kwamba utapita mteremko. You must wait ili usione fursa kwenye Yeriko yako na kuzifikia fursa ya kupasa kusimama na kuwapinga waliosimama kuifunga Yeriko yako, ili usiendee fursa za kazini kwako na kupanda cheo. Kumbuka wapo ambao wamejipanga kukuloga. Kumbuka wapo ambao unakitafuta kiti kwa maombi, wanakitafuta kiti kwa njia ya uganga, unakitafuta kiti kwa sadaka, wao wametoa sadaka zaidi. Unatafuta nafasi kwa njia ya halali, wao wanatafuta nafasi kwa njia ya haramu. Wako watu ambao wameamua kutoa nabii yao, wako watu wameamua kujizatiti kwenda kwa waganga, wako watu wameamua kujizatiti kutoa rushwa, wako watu wamejizatiti kuifunga Yeriko yako atoboi. Ninalo neno asubuhi ya leo, Yeriko yako walioifunga kwenye mwaka wako maongezeko, wanataka wasitaki, wataachia katika jina la Yesu. Nasema ninalo neno kwa ajili yako Jumapili ya leo. Inawezekana Yeriko yako unaiona biashara yako ile, wako wapinzani nyuma yako. Bwana kusaidia kuwashughulikia kama alivyoishughulikia Yeriko na kama wakaanguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina kama uko hapa. Anasema kwa sababu ya wana wa Israeli, lakini hakuna aliyetoka, hakuna aliyeingia. Maana yake ni nini? Kwenye mwaka wa maongezeko kuna vitu vinatakiwa vitoke, kuna vitu vinatakiwa viingie. Ndio kuongezeka sasa. Kuna tabia zinatakiwa zitoke, kuna tabia zinatakiwa ziingie. Tabia ya kutokuomba inatakiwa itoke, inatakiwa ingie tabia ya kuomba. Mapepo yanatakiwa yatoke, ingie roho nyingine ya Mungu. Roho ya kutokupenda ibada inatakiwa itoke, uanze kupenda ibada. Roho ya kutokutoa inatakiwa itoke, ianze kuingia roho ya utoaji. Roho ya kutokupenda mambo ya Mungu yanayoweza kufungua fursa za maisha yako, hiyo roho itoke, ianze kuingia roho ya kupenda mambo ya Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba hakuna aliyeingia wala hakuna aliyetoka. Maanake wakikufunga kuingiza vitu, wakakufunga kutoa vitu, umefungwa kwa Mungu.
Tunapozungumza mwaka wa kuongezeka na kustawi, it is the year for exchange. Wakati mwingine unapotaka kuongezeka na kustawi, nisikilize, niangalie mimi. Wakati mwingine unapotaka kuongezeka na kustawi, Mungu anaweza kukutoa kwenye maisha fulani yalikuwa ya starehe, akaanza kukupitisha kwenye ugumu ili uanze kuzunguka Yeriko mara saba. Kuzunguka Yeriko mara saba sio starehe. Anaweza kukupa assignment kwenye mwaka wako wa kuongezeka na kustawi. There is the assignment. Huwezi kuongezeka bila assignment. Tunaosoma vyuo, tuliowahi kusoma sekondari na shule za msingi, tunaelewa hakuna kupanda kidato, hakuna kupanda darasa bila pepa. Haijalishi umeiba pepa, lakini uliingia kwenye mtihani ukafanya na jina lako likaapia. Waliowahi kupita hata shule ya msingi wanionyeshe hivi kidole. Nani asimame hapa niapie kwa jina la Bwana Mungu wake, sio huyu Mungu ninayemtumikia, aseme mimi niliwahi kupenya darasa without paper. Asimame juu nimpe 5,000. Ulipenya madarasa mangapi?
Darasa la pili kwenda la tatu.
Bila mtihani?
Bila mtihani.
Niletee mwalimu wangu. Acha nithibitishie. 5,000 toka.